Lakini nimeendelea kujiuliza kwa idadi hii ya wananchi kwenye kata hizi zote tatu na magari haya ya wagonjwa yako mawili tu kwenye wilaya ya Uyui, moja jimbo moja na moja jimbo jingine. Hawa wananchi wa kijiji hiki cha Simbodamalu watakapopata changamoto wanatakiwa ama waende hospitali ya mkoa ya rufaa pale Tabora, ama wanatakiwa waende hospitali ya rufaa yenye ngazi ya mkoa pale wapi? Mkinga. Wanafikaje? Changamoto ni kubwa. Kata hizi ziko kwenye uelekeo wa barabara, lakini tunajua kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mbunge, ninakwenda kukuombea gari la wagonjwa kwa Mheshimiwa Rais, na gari hilo ninajua Mheshimiwa Rais ataridhia, kwa sababu leo nimefika na nimeona hali ilivyo, na mapema sana kabla ya mwezi wa 4 mwakani tukukabidhi ulilete kwa wananchi hao. Mheshimiwa Rais anataka kuona usalama wa wanawake. Mheshimiwa Rais anataka kuona usalama wa watoto. Mheshimiwa Rais anataka kuona usalama wa wananchi. Pamoja na kuwa na zahanati na tunakwenda kwenye kituo cha afya, lakini kutakapotokea matatizo ya kwenda kule Mkinga, ya kwenda Tabora mjini, ni lazima tuwe na gari la wagonjwa la uhakika la kuwafikisha wananchi wetu ili waweze kufika salama. Mheshimiwa Mbunge, nitakwenda kukuombea jambo hilo na utalipata. Ninaomba kwa heshima kubwa, jambo la kwanza niwashukuru sana World Vision. Asanteni sana kwa kuunga mkono juhudi hizi. Wizara ya Afya na serikali, milango yetu iko wazi katika kila jambo mtakalotaka, tuendelee kushirikiana ili huduma hizi za kijamii, miradi ya afya, miradi ya maji na miradi mingine yote iweze kufanikiwa. Ninaomba niwaambie ofisi yangu iko wazi, karibuni tusaidiane, mwisho wa siku ni Watanzania. Na mmeniambia baba, mnamakamilisha eneo la huduma ya mama na mtoto, na nimekagua, naomba ikamilike haraka, na wakati inaendelea kukamilika, zahanati hii imekwisha kuanza kutoa huduma. Nikuombe mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, zahanati imeanza kutoa huduma, naomba huduma hizi zisisimame, zisitolewe kwa sababu ninakuja sasa, ziendelee. Ninaomba sana mganga wa wilaya, mganga mkuu wa wilaya, hakikisha zahanati hii inakuwa na dawa za kutosha. Na haya ni maelekezo yangu muhimu sana. Lakini serikali inakwenda kuajiri watumishi wa afya. Ni maelekezo yangu, watumishi ambao tutawaleta kutoka sasa, hakikisheni zahanati hii pia inapewa watumishi wake wa kudumu. Na hili ni jambo la msingi na mliweke kwenye mpango kuhakikisha kwamba wananchi wetu kutoka kwenye hiki kijiji wanapata huduma bora za afya. Nimeona chumba hiki cha huduma ya mama na mtoto bado kitakapokamilika kitahitaji vifaa vya ziada, na kwa kuwa nimewaambia toka mwanzo, ninamheshimu mbunge wenu, Naheshimu halmashauri yenu, madiwani, lakini ninayo majukumu niliyopewa na Mheshimiwa Rais wa kuhakikisha usalama wa wananchi upo. Chumba hicho, ofisi yangu na mimi, waziri mwenye dhamana ya afya, mkurugenzi ambaye unamwakilisha katibu mkuu, kaandae vitanda vinne, magodoro na mashuka kwa ajili ya huduma za akina mama. Tukabidhi hapa vitanda vinne, magodoro na mashuka. Wakina mama wanapotoka kujifungua wawe eneo salama. Kwa hiyo hilo jambo nitalitekeleza mimi mwenyewe kwa niaba ya serikali. Ninaomba ndugu zetu wa World Vision, tumezungukia nyumba ya mganga haijakamilika. Niwaombe tumalize mradi huo. Nimezungumza na mratibu na umesema umenisikia. Ndugu zangu, nimeomba World Vision watuongezee tena milioni 50 tuweze kumaliza nyumba ya mganga, kusudi mganga akae hapa hapa kwenye zahanati. Litakapotokea jambo la mchana, jambo la usiku, mganga yuko hapo hapo. Huduma hizi za afya na jengo hili litumike vizuri. Litumike vizuri vipi? Akina mama ni wahamasishe, tumieni huduma za kliniki pale mnapokuwa wajawazito, ili tuweze kupunguza vifo vya akina mama wakati wa uzazi. Tumeshafanya vizuri, tumepunguza vifo 556 kati ya akina mama 100,000, tumefika 104 kati ya akina mama 100,000. Tunataka tushuke zaidi. Hilo ni jambo la msingi, hudumieni kliniki. Lakini jambo la pili, akina mama hakikisheni mnajifungua kwa kutumia miundombinu hii ya afya tulionayo ili kupunguza matatizo ya fistula na kupunguza pia matatizo ya vifo vya watoto wachanga na akina mama. Kuombe mganga mkuu wa wilaya, katika zahanati hii tengenezeni utaratibu wa kuwa na stabilization corner. Baada ya kina mama kujifungua, kama tutapata watoto waliozaliwa chini ya uzito, waanze kupata huduma za awali, na kwa kuwa tutaleta gari ya wagonjwa, itakuwa na uwezo wa kuwakimbiza kituo cha afya na katika maeneo mengine, kusudi wote mama na mtoto tuweze kuokoa maisha yao. Jambo jingine ni waombe akina mama katika malezi ya watoto, ili kupunguza utapiamlo, tuzingatie swala la lishe. Leo tumegawa uji wa lishe, isiwe tu ni kwa sababu waziri nipo, tutoe elimu na kila mama anayepata elimu amwelimishe na mwenzake maandalizi mazuri ya chakula kwa watoto, lakini na hata kwa kina baba na sisi wenyewe akina mama. Hilo ni jambo la msingi, kwa sababu bado tuna shida ya tatizo la lishe, na tu ni kwa sababu hatujui namna ya kuandaa chakula kwa watoto wetu kilicho bora na kitakachowasaidia. Lakini jambo jingine ambalo ningependa kuwaomba sana, matumizi ya vyoo. Wilaya ya Uyui bado ina tatizo la kipindupindu, na katika mkoa wa Tabora wilaya hii ndio inaongoza kwa kipindupindu. Haipendezi. Na tukitaka kutoa maana ya kipindupindu hapa ni nini?
Kinasababisha kipindupindu, nadhani mkutano huu hautatutosha, lakini jibu kubwa ni kutokuwa na vyoo ama kuzingatia matumizi sahihi ya vyoo. Niwaombe viongozi wote tuungane pamoja, na hasa msimu huu wa masika, kuhakikisha tunakagua wananchi wanakuwa na vyoo na wanavitumia na kufanya usafi wa mazingira na usafi wa mikono na usafi wa chakula.